Be found without wearing masks at the market centers will be arrested and taken to the quarantine at his or her own cost.
Ni usemi ambao sasa umeibua hisia na kukashifiwa vikali na baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Kakamega. Mbunge wa Lurambi Titus Khamala, mwakilishi wa wadi ya Butali Chegulo Kevin Maelo na mwenzake wa Kabras Kusini Lazarus Lucheveleli ni wa hivi punde kumkashifu Gavana Oparanya, wakisema anachukua muda mwingi kushughulikia masuala ya kitaifa na kuwasahau wakazi wa Kakamega anaowaongoza.
Saizi hii ni siku ya 36 tangu korona ikuje, na gavana wetu alisema ametenga shilingi milioni 110 isaidia wananchi. Hiyo pesa ilifaa inunulie wananchi chakula, ipatie wananchi mask, ipatie watu sabuni. Mpaka sasa hii hawajapata.
Achukue pesa ile anataka kutengeneza masks, anunue chakula, tugawe watu chakula kwa kila ward. Tena mikutano ambayo anatengeneza Kakamega, hii mikutano haisaidii sisi chochote.
Viongozi hao sasa wanamtaka Oparanya kuchukua jukumu la kuwapa wakazi chakula badala ya kuwapa barakoa, haswa wakati huu taifa linapokabiliana na janga la virusi vya korona, wakisema wananchi wanapitia hali ngumu ya kiuchumi.
Mambo ya chakula ni lazima, kwa sababu kitu ya kwanza serikali imesema watu wakae wapi? Nyumbani. Utaambia mtu akae nyumbani kama afanye biashara atakula wapi? So yeye hawajana mambo ya mask, sisi mambo ya mask tutafaulu kufanya kama viongozi wa chini.
Hiyo ni unafiki, na serikali haifanyi hesabu vizuri, kwa sababu kule prison unahitaji unga ya kulisha maabusu. Sasa ile unga utalisha maabusu, si ununue mask? Ama wewe una thrive katika kushika tu watu, yani hobby yako ni kushika watu.
Naye mwenyekiti wa shirika la kudhibiti matumizi ya tumbako nchini Joel Gitali anataka waziri wa viwanda nchini kutupilia mbali suala la kuorodhesha tumbako kama bidhaa muhimu kwa wakazi.
Matumizi ya tumbaku, uvutaji na mambo haya ambayo tunataja kama vaping na mengine kama hayo, unywaji wa pombe na kadhalika, hufanya mwili kuathirika zaidi na maradhi ya korona. Lakini kuna yule ambaye katika nchi yetu ameonelea ya kwamba biashara ni bora kuliko uhai wa Wakenya.
Viongozi hao kadhalika wamekashifu vikali hatua ya maafisa wa polisi katika eneo la Malava kuwakusanya watu wengi na kuwafungia katika seli moja bila ya kuzingatia kanuni zilizowekwa na Wizara ya Afya ili kuzuia maambukizi ya virusi hivyo hatari. Caroline Obwamu, Runinga ya K24, saa 1.